Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Mozambiki, Zambia, kwa kina Kratos Chota Chama, Triple C, Mwamba wa Lusaka, bana United States of America, na popote pale ulipo duniani. Mimi nikwambie tu kwamba karibu. Hii ni Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za kimichezo na burudani ambazo zinakuwa ni kubwa zaidi. Na leo ni kwamba nina habari moja kuhusiana na mchezaji wa soka wa Young African Azizi Ki. Inawezekana wewe ukawa unaona kwamba Azizi Ki ni mchezaji bora. Inawezekana wewe ukawa unaona kwamba Azizi Ki ni mchezaji ambaye hafai kukaa benchi akiwa ndani ya Young Africans. Inawezekana pia ukaona kwamba Young Africans kumleta Azizi Ki Tanzania, bana basi wamepatia sana sana sana. Lakini bana, kuna wengine wana jicho la kitofauti kabisa. Kila mtu na maoni yake. Mwingine ameamua kujilipua wazi kabisa kuhusiana na Azizi Ki. Sasa Biko Skanda yeye ana mtizamo tofauti sana kuhusiana na mwenendo wa Azizi Ki na kusema kwamba huyu sio mchezaji wa muhimu sana Young Africans kama ambavyo watu wamekuwa wakimuimba sana ukilinganisha na baadhi ya wachezaji ambao hawaimbwi ndani ya Young Africans, lakini wana viwango vikubwa kuliko hata kiwango chenyewe cha Azizi Ki. Unaona bana. Sasa Biko Skanda ameamua kuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram ambako ameweka picha ya Azizi Ki na kisha akaandika ujumbe mrefu sana akisema kwamba yeye ukweli wake ni kwamba Azizi Ki ni mchezaji wa matukio na wala sio mchezaji muhimu sana ukimlinganisha na Fiston Kalala Mayele, Mwamnyeto, kina Joe Baka na wachezaji wengine ambao ndani ya Young Africans hawaimbwi sana. Na nikukumbusha tu kwamba kabla sijakuambia kitu ambacho ameandika ni kwamba Azizi Ki huyu ndio mwamba ambaye alikuwa nambari 1, alikuwa namba 1 kufunga bao kwenye mechi ya Young Africans na Marumo Gallants kwenye hatua ya nusu finali awamu ya kwanza, mechi ambayo ilifanyika au first round naweza kusema hivyo, round ya kwanza, mechi ambayo imefanyika Mei 10 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga akafanikiwa kuibuka na bao 2-0, bao la kwanza la Azizi Ki, bao la pili la Bernard Morrison. Lakini Biko Skanda yanaamini kwamba yote hayo Azizi Ki ni mchezaji wa matukio. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba kweli yenye ukweli, Azizi Ki anaimbwa sana huku mtaani, watu wengi wananihusisha kwenye posti zake. Wanafanya hivyo sababu huwa anasema ukweli kuhusu Azizi Ki. Azizi Ki alifunga goli muhimu kwenye mechi muhimu ya kwenda makundi akitokea bench. Amefunga goli muhimu kuelekea nusu finali na akaenda bench. Azizi Ki ni mchezaji wa matukio, mchezaji mwenye bahati. Kwenye mechi 10 atakupa tukio moja au mawili, sio mchezaji wa mbio ndefu za msimu. Pale Yanga inawezekana asimbwe Diarra, Aucho, Mwamnyeto, Job, Baka, Bangala, Bolo au Morocco, lakini kimsingi hawa ndio wachezaji muhimu kando ya Mayele. Mayele asipofunga atakupa assist, lakini hatakupa sababu za kukaa bench. Azizi Ki anaweza asikupe vyote kwenye mechi 10 na akampa kocha sababu ya kukaa bench. Azizi Ki anaweza akakupa kumbukumbu muhimu za msimu, lakini asikupe namna ya kumuona muhimu kwa msimu mzima. Ni bahati, sio muhimu. Wachezaji muhimu wanatoka jasho la faida, sio bahati. Azizi Ki hachezi vizuri na timu, haibebi timu, hauchukui mchezo, lakini ana bahati ya kutajwa baada ya mchezo katika michezo michache ya matukio yake machache. Ni bahati tu, sio mchezaji muhimu kwa Young Africans. Sasa mara baada ya kuwa ameandika ujumbe huo, bwana Biko Skanda, wadau mbalimbali wamekuja wakatoa maoni yao. Miongoni mwao ni pamoja na @kick_19. Yeye anasema kwamba bati ni muhimu kuliko Feisal cause at least yeye msimu mmoja anakaribia almost kutupeleka finali. Feisal misimu minne sijui mitatu ametupeleka Karume kwenye kesi mara nyingi kuliko mafanikio aliyotupa. Bana, yeye amerudisha hadi mambo ya Feisal. Haya bana. Mwingine anaitwa Jepa_Macherehan. Yeye anasema kwamba we jamaa ni kibogoyo kweli.
Katumia lugha kali mtazamaji, ndio maana muda mwingine mwenyewe anacheka jamani. Unajua huko mitandaoni huku kuna balaa kubwa sana, lakini yote kwa yote ndio maoni, tunafanyaje? Lazima tuheshimu. Jepa underscore Machereana anasema wewe jamaa ni kibogoyo kweli. Tushakubaliana huyo mchezaji uliyemshikilia mwambieni aje klabuni. Tumalizane, mpeleke acheze anakotaka. Ha, kwetu achaneni nao. Huwezi kufananisha mchawi anaenda kule Tanga, Lushoto, Mtae, mambo sehemu inaitwa Ziwai. Mchezaji mkubwa kama Ki Azizi kama hapigi misumari aje akanushe hapa. Namtajia hadi mganga wake aliyemtengenezea na nyumba Bafala. Asa mafala nyie aende kwa yule mganga wake sasa ili aje avunje mkataba akaroge huko anakotaka. Huyo ni shabiki bwana, yeye ameweza kumbe hapa watu wameona kwamba kumbe Biko Skanda wamtetea sana Feisal kama mchezaji mzawa, wanasema kumbe anamchongea Azizi Ki ili Feisal aendelee kupata nguvu. Hayo ni maoni mapya ambayo nimeyapata leo kwenye huu ukurasa. Lakini yote kwa yote ni kwamba binafsi kiniuliza kuhusiana na Azizi Ki, mimi nitakwambia ni mchezaji bora, ndio maana yupo Yanga na ndio maana anafunga magoli, anatoa assist, ana matokeo chanya ndani ya klabu ya Young Africans. Azizi Ki mchezaji wa kimataifa, anaogopeka. Kwa hiyo mimi namuona Azizi Ki kama mchezaji bora, lakini mimi naheshimu sana maoni ya Biko Skanda. Siwezi kuyafanya nini, kumtukana au kufanya nini, hapana, kama baadhi ya mashabiki wanavyofanya jamani. Hebu na wewe nipe maoni yako halafu tuone inakuwa.